My parents noticed I was literally crying and I was a baby, so I didn't know how to explain myself when I was in pain. So they took me to a specialist when they knew that I was diagnosed with sickle cell.
Ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa damu wa kurithi unaosababishwa na mabadiliko ya vinasaba ambavyo vinaleteleza kupotea kwa umbo halisi la chembe nyekundu za damu ambalo kwa kawaida ni umbo la duara mfano wa sahani, na badala yake chembe nyekundu zinazalishwa kwa umbo la mwezi mchanga au mundu. Mabadiliko haya katika chembe hizi nyekundu za damu zinasababisha zishindwe kupita vizuri katika mishipa ya damu, na ndio sehemu kubwa ya kuleta dalili ambazo mgonjwa wa sickle cell anakuwa nazo, ambayo ni maumivu makali katika viungo mbalimbali vya mwili na sehemu mbalimbali za mwili, upungufu wa damu wa mara kwa mara na kadhalika. Lakini pia inasababisha anakuwa anapata maambukizi ya magonjwa kirahisi na mara kwa mara.
Huduma hii ya ubadilishwaji wa damu hapa katika hospitali ya Aga Khan imeanza mwaka 2021 mwezi wa 8, ndio tulianza kwa mgonjwa wa kwanza, na tulianzisha kwa sababu kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wengi ambao wanafika kwenye umri wa utu uzima, lakini hizi huduma ambazo tumekuwa tukizitoa kawaida kama dawa tofauti tofauti, hydroxyurea ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa wagonjwa wa sickle cell, lakini kumekuwa na kundi ambalo halifaidiki na huduma hizi ambazo tumekuwa tukizitoa. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa afya tukaona kuna haja sasa ya kufanya tafiti, ya kuja na njia nyingine tofauti ambazo zitakuja kubadilisha maisha ya wagonjwa wa sickle cell, lakini pia kuongeza ubora wa maisha. Hapo ndipo tukaanza kutoa huduma ya ubadilishaji wa damu kama tafiti, na baadaye ikaenda kuwa kama huduma na imewafikia wagonjwa wengi, na tumeona ikiwasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia hata ubora wao wa maisha wameweza kurudi kuwa wanafanya kazi zao kama kawaida.
I dropped out of college. Now, after doing this program, after seeing some improvement, I can have the decision to go back to college.
Kwa hiyo sisi kama Aga Khan Hospital tunaendesha kliniki za sickle cell kila Alhamisi kwa watoto, lakini kila siku kwa watu wazima. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania wajue hali zao kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Kipimo hiki ni rahisi na kinachukua muda mfupi na kinatoa majibu pia ndani ya muda mfupi, na baada ya hapo utashauriwa hatua gani za kufanya kutokana na majibu yako.